Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media. Kama ambavyo tunafahamu, Young Africans ndiyo timu pekee kutoka Tanzania ambayo inawakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa. Hapa nazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika. Tuzungumze na wanayanga, wao wanazungumza nini kuhusiana na mchezo wao wa tarehe 10 dhidi ya Marumo Gallants kutoka kule South Africa, nusu fainali mkondo wa kwanza pale Benjamin Mkapa. Wana cha kupoteza, watatueleza pia matumaini yao na matarajio yao kwenye mchezo huo. Pengine fainali wanaiona. Kumbuka Marumo Gallants amemtoa Pyramid ya kule nchini Misri. Tuko na Lina Yanga, karibu tuzungumze naye. Lina,
Ah, wamelala yo baba, wamelala. Unakiona hiki kikombe?
Sijaelewa.
Hiki kikombe hiki hapa kikombe, it consumes a lot of dollars. Kwa hiyo hiki kikombe mimi nawasaidia tu Simba, ndo kitu walichobaki nacho, hawana kingine hapo wanachopambania. Ndo hichi hapa kikombe, kikombe kizuri, a very nice cup, consumes a lot of dollars. So Simba yani waje wakichukua ndo kombe walilobaki nalo. Zai kwani nadanganya mimi?
Kwa nini ligi si haijaisha?
Ligi haijaishaje wewe? Sisi tumebakiza mchezo mmoja wa Dodoma Jiji hapa kutangaza ubingwa, afu niambia ligi Afu kwenye mazungumzo yako umesema ligi pekee kutoka ndo inashiriki shirikisho.
Mnamfunga Dodoma nyie.
Sema East Africa, North West, South West, East South.
CECAFA tuseme.
Like that. The only team is Young Africans. So no any way you can say propagandas to Young Africans. And let me tell you, if Simba they won't register players next season, they stay in propagandas. I'm telling you, they will stay saying that they have been witched, while not. Wasajili wachezaji. They should register players. You can't register players with the clips of YouTube. They are bringing for you the clips of YouTube, like for Sawadogo. Sawadogo, you know, there is other players even there in Simba. When you can bring them in Yanga Princess, they can't get a number. There is Usna there. Usna, the goalkeeper. When you compare with Salim, no any goal, no, you cannot compare him with Usna, with that Salim. Salim, the footballs of punching is leaving them. Sasa huyu ni mchezaji gani huyu?
Nini?
Unajiita ni anamuita goalkeeper. Unajua nini? Simba wana maneno sana. Watakuwa kama Paula. Paula sasa hivi ile Paula closest ameifunga sasa hivi nashangaa sijui maneno. Walikuja Paula alikuja na mbombo sana. Anaongea sana. Duka almost 5 millions, 5 millions, 5 millions unaliangalia duka kweli. Sasa na Simba wakiwa na maneno kama Paula, tutashangaa timu inawashinda. Wakiwa na maneno kama Paula. Paula sasa hivi imefungwa na bango limebanduliwa. Mimi nimeshafanya investigation mara mbili. Kwa hiyo Simba wafanye usajili bwana, waache kutufanyia kutuwekea wale wakina Gadieli, wanatuwekea Kapama. Kapama, what a player, Mungu wangu. Yaani wanaenda kuchanganya, wanafanya random scoring there.
Wewe mechi yao umeitazama?
Mimi mechi yao nimeitazama ya jana.
Umegundua nini kwa Simba?
Nilikuwa nimekaa na mtu pembeni, anasemaje? Anasema ila jamani, hivi kweli kocha Robertinho amekosa sabu mpaka anamweka Boko? It means even mashabiki hawana matumaini tena na timu yao. There is no hope about their team. Have you seen Mama Boko? Mama Boko was just lamenting in the media that what is this, is trying to provoke to promote Ally Kamwe that you should marry. He should marry because he has no anything to talk about his team. His team was Anataka ana cha kuongea kuhusu Simba.
Anataka hali yao. Cha kuongea kuhusu
Now they have asked you why Simba was scored. You are telling us Ally Kamwe should marry. What is Ally Kamwe and Simba consist? What is the collision between Simba and Ally Kamwe there? Ongelea timu yako bwana. Umeenda Mtwara. Yaani unajua kuna vitu viwili nishawahi kusema. Unatoka hapa unaenda Mtwara, unatandikwa kudadiki, umeharibu nauli, umelipa kiingilio chako cha VIP, B sijui VVIP, unaenda unapigwa. Yaani maski wamelala yo. Simba wamelala yo.
Kombe umeleta, labda kuna kitu cha muhimu.
Simba wamelala yo. We niache. Huu ni huzuni, ni huzuni. Hivi hivi sasa, you know, it is very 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 sorrowful. It is a sorrowful moment because no any cup they are competing for. Now they are telling, say we are dying as a gentleman. Hey, they will stay They will stay saying that we are dying gentlemen.
Unasemaje?
Show us your gentlemen. You could take FA, you could go in. They will never go further away. They will stay at robo finali, wakiro, wakiro, warobo. Hawatafika mbali. When you compare those robos, is when you are getting kilo now. And I'm telling you, my dear. So, me in football bwana, You should have, me Simba, I just have a short advice for them. They should have a good management. More should sit down and say and collect those all people who are pickpocketing him so that he cannot register good players and he destroy them and start the very new authority which will run Simba until to their final terminations.
Bwana, nyie mnataka competition izidi kuwa kubwa yani.
Now, if you don't have, even in business, they always say that there should be a competition. If there is no competition, you can relax. At the end of time, even you can see, you can relax. Eh? Because you are, no one is competing rather than you. So we need competition. We need competition. Yes, we are seeing Azam Federation. Yesterday played the ball. Umemwona Prince Dube. Kaka ananyumbulika jamani. Yule Kipre Junior, yani mimi nakupa tetesi za chini. Yule Kipre tunamsajili na Bruno Gomes.
Yeah. Eh?
Bruno Gomes, yani first of all, you didn't see when we were playing with Singida Big Star, the first he went there to the bench and greeted Professor Nabi. All of the bench, he greeted them after the football. Then he did it the same. Wewe unaona nini hapo? Mbona wachezaji wengine hawakwenda kusam?
Si ni fair play.
Yeah, fair play vyanyo hivyo. Hivyo viache. Hakuna cha fair. Fair play. Yani yule Bruno ni believe me or not, is coming in Yanga. Now utaona ile combination, there is Aziz Ki, Kipre Junior, there is you know Bruno Gomes until we were saying, why is he in Tanzania? Eh? Oh, he could be in another team there, Brazil. You know, Brazilian, they know football. So now we was just asking ourselves why Bruno Gomes is playing.
Na Neymar wenu pale.
Tuna Neymar, yani yule anaweza kucheza fullback, anaweza Mungu wangu nimsemeje? Anaweza kucheza fullback, anaweza kushambulia, yani pale sisi Yanga tulichoenda siku ya mechi ya Singida Big Star, tulikuwa yani kama umefuatilia vizuri walikuwa wanamkamia Bruno Gomes kwa sababu yeye ndo anasababisha magoli mengi pale. Na watu wengine sasa umemwona jana, mimi kwenye mechi sijamuona Bareke. Have you seen Chama there? Chama was not seen yesterday. I was like, I'm wondering.
Lina, wapunzishe watani zako sasa. Wao wenyewe wametupa taulo.
I tell them no.
Marumo Gallants hawa hapa hawako vizuri kwenye ligi yao wakiwa nafasi ya 14. Macho yao wameyawekeza kwenye kombe la shirikisho barani Afrika na ndio maana wamemtoa Pyramids. Tueleze huko je, kama Young Africans sasa.
So this match, first I will send the message to Marumo Gallants that we are prepared. We are very prepared. This match we want it, and I believe we are going to score. Na Marumo Gallants hatuwezi kudanganywa na mtu yoyote kwamba sio timu nzuri, na hiki kikombe ngoja nikiweke hapa juu. Bahati nzuri nimesahau kuweka neno Simba hapa. Kwamba sio timu nzuri, ni timu nzuri sana Marumo Gallants, na kwa karibia inashika mkia huko kwenye ligi yao. Kwa hiyo lazima imeingia shirikisho ili ijikwamue, at least iondoe ile aibu kwenye nchi yao, iseme at least sisi tumewahi kufanyaje kuchukua kombe. Kwa hiyo ndo kitu inachopambania ili ipeleke heshima. Still na sisi tunapambania heshima ya nchi yetu because it has been a lot of years no any team has ever taken a cup, a CAF Federation Cup. No any team has ever taken it, and still we are continuing to break memorable things like entering in semifinal. Unajua kuingia semifinal sio kitu cha kidogo. Hata hao Marumo Gallants wanakuja kwa tahadhari sana. I've been looking them almost in their match. They have a very consistent, good consistent by now. Kwa hiyo mimi na appreciate, but still na appreciate my Young Africans.
Mna uhakika mnatinga fainali yani?
Ah, hicho ni cha kuuliza wewe sasa. That should not be asked. That is wait and watch it. The match is it will not be any sisemi itajificha. Everyone is free to enter there. Almost the viingilio are favorable. Are favorable. Anyone can afford them. So you should come and enjoy the football. You should come and see the football, not football of landing in the pitch, not football of propagandas, not registering good players, not football of going and doing shaka shakas in the environment.
Kwa fainali yenu nyewe mnasema Young Africans.
Me, I'm sure. I believe my team. You know when you want to you go
Hapo unanivurugaga wewe, mimi nakuza Kiswahili unaongea Kiingereza. Hebu turudi huku, audience wangu wanataka kukusikia wewe mwaya wewe.
Mimi mwaya. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo tuongee Kihaya sasa. Wewe si unaniweza? Haya, tupige Kihaya.
Tuongee Kihaya.
Haya, sema Kihaya.
Anza.
Ninazungumza na mashabiki wenzio Young Africans katika mchezo huo, pengine waje kwa wingi, muisapoti timu yenu, msikae kimya, mshangilie.
Ya, mimi naomba Young Africans tuje kwa wingi sana, tukawakere hawa, tukawakere ili msimu ujao wakija wapambane, wapambane sio kitoto, I'm telling you. And yani tuwakere yani kiasi kwamba yani mpaka ile siku ya mechi wanasema, "Is this Young Africans?" Unajua nilikuwa naangalia DSTV, DSTV wanaonyesha michezo mbalimbali, superstar. Kuna kipindi wachambuzi walikuwa wanachambua mchezo wa Rivers United na Yanga, yale magoli mawili. Yaani wanamsifia Mayele to the extent mpaka anachanganyikiwa. Kwa hiyo njooni mkamuone, this is the favorable player, waje wakamuone kwa sababu the golden chance anawashangaza hadi watu huko wachambuzi wanashindwa wamtegolize kwenye kwa kategori gani. Na waambia waje kwa wingi tujaze, it is our time, our team, our time. It is our time, we are going to show that this is Young Africans from Africa. Afu wao wakarare yo.
Nikushukuru sana ndugu yangu.
Warare yo.
Tulikuwa tukizungumza na Lina Yanga kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimichezo. Amewagusia watani zake hapo wakiwatania. Kumbuka ni utani wa jadi ambao wanaendelea. Simba Sport jana ameondoshwa kwenye michuano ya FA Cup na Azam FC kwa kufungwa goli 2-1, lakini Young Africans wao wana kibarua tarehe 10 dhidi ya Marumo Gallants kutoka kule South Africa. Ni nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Naitwa Zaina Mohamed, Nixon Bonbon nyuma ya kamera, na hii ni Ayoma Media.